Halmashauri ya Wilaya ya Nkasi imetenga zaidi ya hekari 100 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, lengo likiwa ni kupunguza kero kwa wagonjwa kwenda kutibiwa umbali mrefu. Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Bupe Mwakang'ata aliyetaka kujua ni lini serikali itaanza kutekeleza sera yake ya ujenzi wa zahanati kila kijiji, kituo cha afya kila kata na hospitali kila wilaya, naibu waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo anasema
Halmashauri ya Wilaya ya Nkasi imetenga eneo lenye ukubwa wa hekari zaidi ya 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya. Taratibu za kulipa fidia wananchi waliopisha ujenzi huo zinakamilishwa. Kwa sasa wagonjwa wanapata huduma katika hospitali teule iliyopo pamoja na vituo vya afya za zahanati. Serikali itajitahidi kutafuta fedha na kushirikiana na wananchi wa Nkasi ili kufanikisha ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Akiuliza maswali mawili ya nyongeza, mbunge Mwakang'ata akaeleza.
Kwa kuwa sera ya afya inasema itajenga zahanati kila kijiji na pia itajenga vituo vya afya kila kata na pia itajenga hospitali za wilaya kila wilaya. Je, sera hii itatekelezwa kikamilifu lini? Swali la pili, kwa kuwa afya ni kipaumbele cha mwanadamu hasa kwa mama na mtoto, je, serikali haioni umuhimu wa kuipa kipaumbele mkoa wa Rukwa kwa kuwa hauna hospitali hata moja ya wilaya?
Majibu ya maswali hayo yakawa hivi.
Sera yetu inatueleza hivyo, na ndio maana ukiangalia mchakato wa serikali, lakini kwa kushirikiana na ninyi waheshimiwa wabunge, kushirikiana na wananchi, kushirikiana na wadau mbalimbali, mnaona jinsi gani tunajitahidi kwa kadri iliwezekanavyo. Na kwa kweli naomba nitoe pongezi zangu kwa dhati. Katika maeneo mbalimbali nilikopita nimekuta wabunge wengi sana, wengine wakitumia mfuko wa jimbo na kuungana nguvu na wananchi katika swala zima la ujenzi wa zahanati na vituo vya afya. Ndio maana serikali katika bajeti inayozungumza katika siku za nyuma hapa, katika bajeti ya mwaka 2017 2018 tumetenga shilingi bilioni 251, lakini katika hizo bilioni 68 ni kwa ajili ya kutopo hapo shughuli hizo za ujenzi wa zahanati huko tunakokwenda kumalizia haya maboma. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunafanya kila liwezekanalo tuhakikishe sera hii inaweza kutekelezwa. Najua kila jambo lina time frame. Katika miaka hii mitano mtaona mabadiliko makubwa sana katika sekta ya afya.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.